Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Chris Enock, ni mtumishi wa Mungu kutoka huduma ya eChurch Global. Na leo imempendeza Mungu mwanzoni kabisa wa mwaka tuwe pamoja kwenye ujumbe wa neno la Mungu. Leo ni siku nzuri ambayo Roho Mtakatifu ametupatia kitu kizuri sana. Ninaamini utakwenda kufurahia na utabarikiwa sana na somo hili zuri ambalo Mungu ametupa. Somo letu tunapatikana kutoka katika kitabu cha Zaburi sura ya 90. Zaburi sura ya 90 kuanzia mstari wa 9. Unaweza ukasoma wewe kuanzia mstari wa 9 mpaka mstari wa 12. Lakini hasa mimi nitakaa kwenye mistari michache kati ya hiyo, pengine miwili, lakini hiyo ndio mistari mikubwa ambayo tutakuwa nayo kwa siku ya leo. Kuanzia mstari wa 10 mimi nitasoma pale. Biblia inasema hivi, siku za miaka yetu ni miaka 70 na ikiwa tuna nguvu ni miaka 80. Ukielekea mstari wa 12, Biblia inasema basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Tuombe. Kristo, asante kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetupa nzuri. Asante kwa ajili ya nafasi ambayo inafaa sana mbele za uso wako ya kuhubiri habari njema za uzima wa milele. Asante Bwana kwa ajili ya kila mtu ambaye ananisikiliza mahali popote pale alipo, iwe ni nje ya nchi ya Tanzania, iwe ni ndani ya nchi ya Tanzania, popote pale alipo Bwana, naamini nguvu zako zinaenda na wewe kupitia somo hili, atakwenda kubarikiwa na atajifunza kitu cha majira haya, ili Mungu kadiri ulivyoniwekea mimi moyoni mwangu naye apate kupokea. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakemea kila aina ya nguvu za giza ambazo ziko tayari kuondoa uzito wa hili neno na kulichukulia katika ukawaida, bali Roho yako Mtakatifu akasaidie kusimama na kusaidia kila mtu apate kuelewa sawasawa na neno lako, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Kitabu cha Zaburi sura ya 90 mstari wa 10 nimekusomea. Biblia inasema siku za miaka yetu ni miaka 70 na ikiwa tuna nguvu ni miaka 80. Tuanzie hapo kidogo. Huyu alikuwa ni Daudi anayezungumzia majira ambayo mwanadamu yupo duniani. Anasema nimekuja kutathmini kwamba siku za kuishi kwetu hapa duniani ni miaka 70 tu, lakini ukiwa na nguvu ni miaka 80. Alivyoendelea mbele anakuja kusema hivi, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Nilikuwa najaribu kutafakari haya maneno, unaweza kusoma na vifungu vingine vyote hapo sawa, lakini nilikuwa nikitafakari haya maneno nilikuja kujiuliza kwa nini Daudi alifika hatua ya kuziweka siku katika kundi hili kwamba ni miaka 70 au miaka 80. Alafu baadaye anaenda mbele anasema na ikiwa tuna nguvu ni miaka 80. Alafu anaendelea anasema basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Nikawa najiuliza kwa nini aliomba kitu kama hichi? Kwa nini alifika hatua ya kuomba moyo wa hekima? Ili anasema basi utujulishe kuzihesabu siku zetu ili tujipatie moyo wa hekima. Kwa nini moyo wa hekima? Kwa nini anafika hatua ya kuomba moyo wa hekima? Lakini pia ukiangalia mwanzoni ameshakwambia limit, anakwambia ni miaka 70, miaka 80. Maana kuna mahusiano sana ya hii miaka 80 na miaka 70 na kitu alichokuja kukiomba kwenye mstari wa 12 anaposema basi utujulishe kuzihesabu siku zetu tujipatie moyo wa hekima. Kwa nini? Kwa sababu moyo wa hekima unaotokana na kuzihesabu siku ndio unaoleta maana ya ile miaka 70 80 ambayo ameisema. Haleluya. Siku za kuishi zetu ni miaka 70 na ikiwa tuna nguvu ni miaka 80. Alafu anaendelea mbele anakuambia utujulishe kuzihesabu siku zetu ili tujipatie moyo wa hekima. Haleluya. Hili ni somo ambalo linakuja kukuweka tayari kwa ajili ya mwaka 2022 ili kuyaishi maisha yenye maana. Kama ambavyo Daudi amezungumza kwa habari ya miaka 70 na miaka 80, alafu anakuambia Mungu atujulishe kuzihesabu siku zetu. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema teach us to number our days, ili tujipatie moyo wa hekima. Kwa ajili ya nini moyo wa hekima? Kwa sababu tunafahamu kabisa tupo na maana ndani ya huu muda. Tunafanya kitu cha maana ndani ya huu muda. Tunatakiwa tukamilishe mambo yetu yote ndani ya huu muda. Maana kama umezaliwa una miaka labda tusema una miaka 30 saizi, maana kwa kukadiria kwa kile ambacho amekisema Daudi, pengine tunaongelea miaka 40 imebaki au miaka 50. Maana lipo fungu la muda ambalo unatakiwa kuishi ili uwe na maana ndani ya huo muda. Ndicho kitu ambacho anakiomba Daudi. Anasema utujulishe kuzihesabu siku zetu. Lengo sio kujua 1 2 3 4, kwa sababu kufanya hivyo Daudi alikuwa anafahamu kuhesabu tu kwamba ni 1 2 3 4, alikuwa anafahamu. Ndio maana akaweza kusema kimakundi kwamba ni miaka 70 ni miaka 80. Maana hesabu ilikuwa sio shida. Shida inakuja katika huu ufahamu wa 1 2 3 na makundi yake ya majira. Tunatakiwa kuishi maisha yenye maana, maisha ya mapenzi ya Mungu, maisha yaliyobeba kitu cha kusudi lako kwa wakati huo. Ndio maana akasema utusaidie, utujulishe. Kuna ufahamu upo tunavyozihesabu siku zetu, tunavyofahamu mambo yetu yanayoendelea duniani. Kuna ufahamu upo hapo. Utujulishe kuzihesabu siku zetu ili tujipatie moyo wa hekima. Haleluya.
Na hapo ndipo penye somo letu siku ya leo. Kwa sababu gani? Tunaangalia huu mwaka 2022, hiki ni kipindi kipi ambacho Mungu ametupa. Na lazima tukitafakari katika msimu huu, tuna mwaka mmoja tukiwa tumeanza kwa sababu toka siku ya kwanza, maana tuna siku 365. Maana kama Daudi alivyokuwa anaongelea kwa siku 70, kwa miaka 70, miaka 80, maana sasa tunaongelea pia kwa mwaka mmoja ambao tunao, au kwa siku 365. Biblia inasema tupatie moyo wa hekima, utujulishe kuzihesabu siku zetu. Haleluya. Utujulishe kuhesabu siku zetu ili tujipatie moyo wa hekima, tuweze kuishi tukiwa na hekima, tufanye vitu vyetu tukiwa na busara, tufanye vitu vyetu tukiwa tuna uhakika kabisa kwamba ni sahihi kuvifanya hivyo vitu. Bwana asifiwe. Haya yalikuwa ni maombi ya Daudi. Lakini kabla ya kuanza kuvunja vunja ndani, hebu tuangalie kidogo moyo wa hekima. Moyo wa hekima, kwa sababu Daudi alichokuwa anakiomba hichi kitu kwenye Biblia nyingine ni tunazungumzia mind. Tunazungumzia mind, wisdom mind, ufahamu au hali ya tuseme moyo wa hekima. Tunaongelea mind ambayo ina wisdom. Hali fulani ambayo inakusaidia kuwa sahihi kwenye maamuzi. Hali fulani inakusaidia kuweka vipaumbele sawa. Ni kitu fulani ambacho kinaleta maana kwenye yale maisha ambayo unaishi. Sasa kwa ambao wamefuatilia wisdom na tafsiri yake, ziko tafsiri nyingi kadiri ambavyo unaweza ukatafsiri, lakini mimi nimeipenda moja ambayo inaendana na somo langu la siku ya leo. Inapatikana katika kitabu ambayo inaendana na somo langu siku ya leo. Unaweza ukaiangalia kwenye Google, wengine wanaangalia kwenye mitandao, lakini pia hata kwenye kamusi. Inasema hivi: wisdom is the ability to apply knowledge and experience. Is the ability to apply knowledge and experience. Kwa hiyo ingekuwa tunamweka Daudi hapo kwenye hiyo maana, tungesema tupatie moyo wa uwezo wa kutumia maarifa na experience tulizonazo. Tunaomba kitu kama hicho, tupatie moyo wa uwezo huo, tuwe tuna uwezo wa kutumia haya maarifa na hekima tulizo, haya maarifa na ufahamu tulionao, tuweze kuyatumia. Hapo tunaongelea wisdom. Daudi alikuja kwa Mungu akiomba hicho kitu. Ni kitu muhimu sana kwenye maombi, kwa sababu alikuwa akiomba anajua kabisa kwamba inawezekana ana ufahamu, inawezekana ana kitu fulani, lakini anahitaji moyo wa hekima unaomsaidia kutumia kile kitu kwa usahihi. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa nini pia tunaanza hapo? Kwa sababu gani? Biblia inasema katika mstari wa 12, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu. Kuna kitu kinaitwa knowledge kipo hapo. Utujulishe. We need to know. Kuna kitu kinaitwa knowledge. Knowledge. Alafu ndo baadaye anasema tukishajua kuzihesabu siku zetu, tutajipatia moyo wa hekima ili tuweze kuwa sahihi kwenye maamuzi, tuweze kuwa sahihi kwenye maisha yetu, tufanye maisha yenye maana. Ni matamanio yangu huu mwaka 2022 uwe ni mwaka wa kuishi maisha yenye maana. Bwana asifiwe kwa hichi kitu ambacho Mungu amekipitisha maishani mwetu. Hasa inawezekana kuna vitu vingi ambavyo tunavitafakari, lakini kabla tujaenda mbali, twende katika kitabu cha Wafalme, kitabu cha Wafalme wa kwanza, kitabu cha Wafalme wa kwanza sura ya 3. Kitabu cha Wafalme wa kwanza sura ya 3, kwa ambao wanafuatilia, ilikuwa ni ndoto ambayo Mfalme Sulemani aliiota. Mungu alimjia akimwambia aombe kitu chochote. Sasa ukisoma pale utakuta katika mstari wa 8, unaweza kuanzia mstari wa 7, anasema, na sasa ee Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu, nami ni mtoto mdogo tu, sijui inipasavyo kutoka wala kuingia. Tarudi hapo. Sijui inipasavyo kutoka wala kuingia. Najaribu kupata usahihi wa namna ya kutoka na kuingia mbele ya hao watu ambao umenitawaza mbele zao. Sijui, sijui, sijui. Anaongelea about knowledge, hafahamu namna ya kufanya. Anaendelea mbele, anasema hivi, na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabika wala kufahamika idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya, maana ni nani awezaye kuwahukumu watu wako walio wengi? Haya ni maombi ya Sulemani kwa Mungu. Anaambia Mungu, naomba unipatie moyo wa adili. Nipatie moyo wa adili, niweze kutambua yanapokuja mafumbo mbalimbali, yanapokuja changamoto mbalimbali, inapokuja vitu mbalimbali katika uongozi wangu, niweze kutambua yaliyo mema na mabaya. Anaendelea mbele, Biblia inasema neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukujitakia utajiri kwa nafsi yako, wala haukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu. Knowledge. Anatafuta hapo akili za kujua kuhukumu. Sikiza Mungu alichompa, anasema hivi, anasema basi tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapata kuwepo mtu kama wewe, na badala yako hatainuka mtu kama wewe. Bwana asifiwe. Hiki ni kitu ambacho kipo.
Suleiman alivyokuwa amekaa kwenye maombi akiomba mambo ya alikuwa anatamani kupata ufahamu. Ndio maana nakwambia sijui mimi, maana ndani yangu nina kiu ya kufahamu. Natamani kujua namna gani ya kuwahukumu wa watu. Lakini ukifuatilia vizuri alichokuwa nakiomba ilikuwa ni kitu ambacho ni ufahamu. Niwe akili yangu imebeba ufahamu namna itakayokuwa sahihi ya kuwahukumu wa watu. Haleluya. Lakini baadaye sasa Mungu anampa moyo wa hekima. Hebu twende pamoja, twende pamoja, twende pamoja. Alichokuwa nakiomba, aliomba ufahamu. Na ukirudi pia Daudi pia aliomba hicho kitu. Daudi alimwambia Mungu, anasemaje? Anasema utujulishe sisi kuhesabu siku zetu. Kwa lugha nyingine, teach us to number our days. Utujulishe kuhesabu siku zetu ili tujipatie moyo wa hekima. Sawa? Huyu anakuja Suleiman anasemaje? Suleiman anakuja anaongea kitu kile kile. Anasema sijui mimi jinsi ya kuenenda mbele yao. Sifahamu namna gani nitaenda nao mwaka 2022. Sifahamu, sijui namna ya kuwa sahihi kwenye huu mwaka. Nipatie moyo, nipatie. Anasemaje? Kwenye ule mstari wa 3 anasema, kwenye ule mstari wa 8 anasema, na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabika wala kufahamika idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili. Anaomba kitu fulani ambacho kinabeba ufunguzi wa kimaarifa, kwamba nitakavyokuwa nafanya niwe mtu adili, nifanye vitu sawa sawa na inavyotakiwa. Lakini Mungu anampa moyo wa hekima. Kuna vitu vitatu, kuna hekima, kuna ufahamu na kuna uelewa. Haleluya. Kuna wisdom, kuna understanding and kuna knowledge. Sasa ni mara kadhaa sana ukawa na ufahamu. Kuna ufahamu wa vitu vingi duniani. Unaweza ukawa mtu unayefahamu masuala ya sheria, unafahamu masuala ya utabibu, unafahamu masuala, unafahamu, unaofahamu. Lakini kitu cha pili ambacho kipo kwenye ule ufahamu ni uelewa. Umeelewa hicho kitu kilivyo? Umekielewa ndivyo kinavyopaswa kuwa, umeelewa usahihi wake unavyotakiwa kuwa. Kwa sababu kuwepo kwa elimu ya uhasibu haina maana kwamba wewe umeielewa. Si unafahamu kwamba ipo, inawezekana pia wewe sio mhasibu, unafahamu kama ipo hiyo elimu ya uhasibu, lakini huielewi. Kuwepo kwa ufahamu wa masuala ya udaktari haina maana wewe umeuelewa. Kuna watu ambao wameuelewa ule ufahamu, na kuna watu ambao wameusoma hawajauelewa bado. Haleluya. Na ndio maana hapa palichohitaji ni kwamba kuna uelewa, kuna understanding ipo kwenye baada ya ufahamu. Ukishafahamu kitu lazima utakuwa una kitu kinachoitwa understanding. Understanding inaenda zaidi ya kule kufahamu. Maanake umekielewa, umeingia ndani, unakifahamu zaidi tu ya ile kusema nimekifahamu. Ile kujua tu aishia hapo, kuna kitu kinaitwa understanding. Ndio maana huyu jamaa alikuwa anaomba, Daudi alivyokuwa anaomba, anamwambia Mungu, anasemea utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Maanake huyu moyo tunaojipatia wa hekima umebebwa na understanding ya ile knowledge ambayo ipo, ya ule ufahamu ambao upo, imebebwa pale ndani. Sasa kitu kilichopo kichache hapa ambacho nakigusia ni ile apply. Tumesoma kwenye maana ya wisdom, upande mwingine anasema is an ability to apply the knowledge and experience. Ability to apply knowledge and experience. To apply, to apply. Hallelujah. Kuapply maana yake hicho kitu kipo kama ufahamu, kipo kama uelewa, lakini sasa namna gani ya kukitumia, namna gani ya kukitumia kiusahihi na kwa wakati sahihi, ndio hiyo wisdom ambayo tunaizungumzia hapa. Sasa alichokuwa anakiomba Suleiman, alikuwa anaomba kitu kama hicho, kama Mungu, najua watu watakuwa wanakuja na mafumbo, hebu nipe uelewa, nipe hiyo akili ya kuelewa, kuweza kuchanganua lipi ni zuri, lipi ni baya, ili niweze kuapply kwenye judgment. Haleluya. Niweze kuapply ninavyokuwa nikiwahukumu, ninavyokuwa nikiwaambia hapa amekosea fulani, hapa mpatia fulani, piteni hivi, nendeni hivi, niwe sahihi kwa sababu ya uelewa ambao umenipa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akageuka akasema, ili jambo aliloomba ni jema. Ili jambo aliloomba ni jema. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu ambacho kinamfanya Suleiman awe sahihi katika uongozi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba katika uongozi wake hakuwa na shida tena, zaidi atakuwa ni mtu wa kwenda sahihi kwenye uongozi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Aliomba moyo wa hekima. Huu ni mwaka 2022 ambao kiu yetu ni kutamani kutembea kwa usahihi na Yesu Kristo. Kiu yetu ni kutamani kutembea na Mungu kwenye haya maisha. Kiu yetu ni kutamani kuona huu mwaka ukiwa unabeba vitu ambavyo Mungu ametukusudia tutembee navyo. Kama ni maisha mazuri, kama ni utumishi mzuri, kama ni huduma nzuri mbele zake, kuna kitu ambacho Mungu anatamani akiona tukitembea nacho. Ndio huu mwaka umebeba hicho kitu. Sasa lazima turudi kwa Mungu tuombe moyo wa hekima. Atusaidie kuwa na moyo wa hekima ambao unaweza ukatusaidia kuishi kwa usahihi kadiri Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu tupo kwa ajili ya mwaka huu.
Tutakuwa na maana gani kama hatutafanya yanayotupasa mwaka huu? Ndani ya miaka 70, 80 ambayo tumepewa, tukikosa maana, tutakosa maana kama hatufanyi kilichofungwa ndani ya miaka 80. Haleluya. Ndio maana tunahitaji sana kupata huu moyo wa hekima. Tunahitaji sana kupata moyo wa hekima. Kwa nini hekima? Kwa nini moyo wa hekima? Kwa nini tunahitaji sana moyo wa hekima? Kitu kimojawapo ambacho kinatusaidia ni kuweka vipaumbele vya kimaamuzi. Mfano kama hapa tulipo tuna mwaka 2022, lazima tuna vipaumbele vyetu ambavyo tumeviweka. Nitaanza na hichi, nitafuata hiki, nitafuata hiki, nitafuata hiki. Katika yote haya ndani yake, ili kuweza kuwa na usahihi kulingana na mapenzi ya Mungu, lazima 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 utatakiwa kufanya hivi vitu kwa usahihi. Kufanya yote hayo unamhitaji Mungu akupe moyo wa hekima 2022. Maamuzi yako yajengwe na moyo wa hekima 2022. Mwenendo yako ikae na moyo wa hekima 2022. Kila unachokifahamu, kwa sababu usiishie kufahamu tu. Unaweza kuwa unafahamu kitu na unakielewa, lakini hauna moyo wa hekima ukafanya kinavyotakiwa kufanyika, ukafanya kwa usahihi ambao Mungu anatakiwa, kwa sababu kufahamu is a knowledge. Ukija kwenye understanding, kuna mfano mmoja niliupata mzuri. Ukiwa unajua gari linavyofanya kazi au mlango wa gari unavyofanya kazi, ni rahisi ukawa unajua tu mlango wa gari unafanya kazi, lakini ukaelewa jinsi gani kama ni mlango wa gari, huu ni mlango wa gari umeujua, jinsi gani unaweza ukafunguka na kufunga, namna gani ya kufungua na kufunga, hiyo kitu tunaita understanding. Maanake wewe umeelewa ule mlango unavyooperate. Umeelewa kwamba unaweza ukafungua, ukifungua kwa chini utakuta umeumia au umeukata, itakuwa hivi na hivi, hutakiwi kulazimisha kwenda ndani, utaishia ulipo. Huo ni uelewa. Lakini vile unavyoanza kufungua, una apply ule uelewa na ufahamu ulionao, that's a wisdom. Haleluya. Hasa kwa mfano huo unaweza ukauchukua ukaupeleka wide range, ukaupeleka kwenye maeneo mbalimbali, kwamba vingapi unavifahamu. Unafahamu mkono wa mwenye bidii ndio utakaotawala. Unafahamu kuna hichi na hichi na hichi na hichi. Unafahamu kwamba ukiwa na consistency kwenye maisha yako utafanikiwa. Unafahamu hivyo vitu na una uelewa wake jinsi vinavyofanya kazi, kwamba watu watakufahamu vizuri ukiendelea kufanya kila siku, watu watakupa kipaumbele kwa sababu wanakufahamu, lakini hufanyi. Ndani yako mnahitaji moyo wa hekima, moyo unaokusaidia kufanya, kuapply, kuyatimiza yale unayoyafahamu na kuyaelewa. Haleluya. Na ndio maana hichi kitu kiliombwa, Daudi aliomba, Sulemani aliomba. Lakini twende katika kitabu cha Yakobo. Kitabu cha Yakobo pia. Kitabu cha Yakobo. Haleluya. Oh yes. Katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5, Biblia inasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu. Kwai? Kwa sababu unaweza ukawa kweli unafahamu, unaweza ukawa kweli una ideas jinsi vitu vinavyoenda, lakini umekosa a wisdom heart. Hauna moyo wa hekima unaokusaidia kutumia yale maarifa ulionayo, ule uelewa ulionao kwa makusudi ya Mungu. Ule moyo wa hekima hauna. Ndio maana Daudi anaomba moyo wa hekima. Ndio maana Sulemani anaomba kitu hicho hicho. Lengo ni kufanya kitu sahihi kwa wakati sahihi. Lengo ni kuhakikisha unatoa mambo sahihi, unatoa matunda sahihi kwa majira yake. Na ndio maana ya muhimu sana kuwa na moyo wa hekima. Ndio maana Daudi mwenyewe aliomba. Aligundua hii miaka haitakuwa na maana kama nitaishiishi tu vyovyote. Nitatoka nitaenda kokote, nitaanzisha biashara yoyote, nitafanya jambo lolote, chochote kitakachokuja nitakuwa nafanya. No, nahitaji moyo wa hekima niweze kutumia huu muda uliopo kwa usahihi, niweze kupangilia vitu vilivyopo, niweze kuweka vipaumbele vyangu sahihi. Alihitaji hicho kitu, na wewe unahitaji hicho kitu kwenye mwaka 2022. Haleluya! Unahitaji moyo wa hekima kwa mwaka 2022 ili maamuzi yako, mipangilio yako, vipaumbele vyako vyote viwe na kitu ambacho kina uvuvio wa nguvu za Mungu, kwa sababu moyo wa hekima kulingana na hii Yakobo 1 sura ya 5 uliombwa, anasema lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, kuna kitu anashindwa kwenye kuapply. Hata kama anafahamu vitu, lakini kuna namna anashindwa kuvitumia kwenye kuviweka kwenye matendo. Anahitaji kuomba Mungu ampatie moyo wa hekima. Haleluya. Unahitaji kuomba moyo wa hekima. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hekima, kwa nini tunaizungumzia hekima kwenye miaka 80 au miaka 70 hiyo? Kwa sababu lipo fumbo. Kuna puzzle, ipo fumbo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna fumbo. Unasema mtumishi unaongea kitu gani? Kuna fumbo kwa sababu gani? Miaka 70 au 80 hujui nini unatakiwa kufanya. Ndio maana Daudi anasema utujulishe kuzihesabu siku zetu tujipatie moyo wa hekima. Kwa nini? Kwa sababu gani? Ndani ya hii miaka 70 na 80 bado hujajua ni fumbo, kipi ufanye ni sahihi, kipi ufanye kwa muda gani, kipi kianze kingine kifuate, ili fumbo hili linafumbuliwa na moyo wa hekima. Kujua kitu sahihi wakati sahihi na namna ya kukifanya kwa usahihi. Moyo wa hekima unatakiwa. Na ndio maana Daudi akagundua akasema hii miaka yote 70 na 80 itakuwa ni ubatili mtupu, itakuwa haina maana, itakuwa haina mazao kama tu tumekosa moyo wa hekima namna ya kuishi katika hii miaka 70 na 80. Basi Bwana utujulishe kuzihesabu siku zetu ili tujipatie moyo wa hekima. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Basi tutaenda pia kuangalia kitabu kile cha Wakorintho. Wakorintho wa kwanza, kitabu cha Wakorintho wa kwanza, kuna kitu nataka nikuwekee pia hapo, ni muhimu sana. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza, kitabu cha kwanza cha Wakorintho, Kitabu cha kwanza cha Wakorintho kuanzia mstari wa 19 unaweza ukaenda ukasoma kuanzia hata mstari wa 18. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima, na akili zao wenye akili nitazikataa. Yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Yu wapi mleta hoja wa zamani hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Ninachokiongelea hapa sio hekima hiyo unayoifahamu wewe, sio katika hali ya kidunia, hekima fulani ambayo unafahamu vitu katika hali ya kidunia. No, kuna hekima ya Mungu ambayo inakusaidia kufanya kusudi la Mungu kwa wakati ambao Mungu amekupa, kusudi sahihi la Mungu kwa wakati sahihi. Hicho kitu kimefungwa, ndio maana kuna muda unahitaji kuomba. Inawezekana unafahamu sana habari za Mungu, unauelewa mzuri sana kwenye Mungu, lakini sio mtu mzuri wa kuapply, sio mtu mzuri wa kufanyia kazi, sio mtu mzuri wa kutekeleza vitu fulani fulani. Kwa hiyo inavyokuja hili somo siku ya leo ni kukusaidia kuanza kuona umuhimu wa kuombea hekima, umuhimu wa kuanza kuombea hekima, kuambia Mungu nipatie moyo wa hekima, nipatie moyo wa hekima, niweze kuamua maamuzi mazuri 2022, niweze kuamua maamuzi sahihi 2022, niweze kuwa mtu wa chanya 2022, nipatie moyo wa hekima kuishi na ndugu zangu, nipatie moyo wa hekima kwenye biashara yangu, nipatie moyo wa hekima kufanya kitu fulani. Inawezekana na uelewa, lakini bado ninakosea, kuna vitu sifanyi sahihi, kuna vitu navipoteza na nimefungwa ndani ya muda. Na mwaka mmoja tu 2022 natakiwa nifanikiwe huu mwaka, nifanye vitu vizuri ndani, kama ambavyo Daudi aliona miaka 70 na miaka 80 katika uchache wake, akagundua kwamba hii miaka sio yangu yote. Akagundua kwamba mimi sio muda wote ndaishi duniani. Akagundua kwamba kuna kifo, lazima nitafariki, lazima nitaondoka duniani. Hii miaka 80 ni michache. Hii miaka 80 haifai kujivunia. Nahitaji kuwa mtu wa sahihi kila wakati. Mungu nipatie moyo wa hekima na ufanye mambo yangu ili nifanye kitu sahihi kwa wakati sahihi. Ni muhimu kuombea moyo wa hekima kwenye maisha yako, hasa tunavyoanza huu mwaka 2022 na kuendelea kote kule. Mwambie Mungu nipatie moyo wa hekima ninavyoamua vipaumbele vyangu, mambo yangu ninavyoyaweka, ninavyopangilia vitu vyangu, nipate moyo wa hekima. Umenijuza Bwana kuhesabu siku zangu, nisaidie kupata moyo wa hekima. Haleluya, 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 haleluya. Ukiendelea mstari wa 20, mstari wa 20 hiyo ya Wakorintho, kitabu cha kwanza cha Wakorintho, kitabu cha kwanza cha Paulo mtume kwa Wakorintho, sura ya kwanza mstari wa 20, alipokuwa anauliza yu wapi mwenye hekima, yu wapi mwandishi, yu wapi mleta hoja wa zamani hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu, kwa hekima yake Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa neno lile linalohubiriwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kulikuwa kuna kitu kinaendelea hapa chini, anasema hivi, kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanataka hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Yunani ni upuuzi. Tunamhubiri Kristo, lakini kwa Yunani ni upuuzi, kwa Wayahudi ni kikwazo. Lakini kwa wanaoamini neno la Mungu la kutembea nalo 2020, wanaoamini neno la Mungu kutembea nalo 2022, kwa wanaoamini kutembea na Mungu, kutembea na neno la Mungu, kumjua Mungu mwaka 2022, kwa wanaoamini, haleluya, kwa wanaoamini hichi kitu kimegeuka, kimekuwa ni nguvu. Haleluya. Biblia inasema neno, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Hichi ndicho kitu ambacho tunakiongelea. Ndio maana Biblia inasemaje? Inasema kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu, kwa hekima yake Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa, ambalo wewe unaliona ni upuuzi, kitu ambacho ni cha kimungu unakiona hakifai, unakiacha. Mungu alijua kabisa kwamba katika hapo ndipo penye nguvu za Mungu. Ni maombi yangu kwako, Mungu akusaidie, Mungu akuvushe kutoka hapo ulipo, Mungu akutoe kutoka kwenye hali ya maisha ya kutokuwa na maamuzi ya hekima ya kimungu, akusaidie kwanza kutembea na nguvu za Mungu zinazokaa kwenye neno lake. Unavyomjua Mungu anakuachilia hekima. Akikuachilia hiyo hekima inakusaidia, hiyo hekima inakusaidia kuyamudu kuyapa maana maisha yako. Hauwi mtu wa lolote chochote, lolote chochote, kimeanza kimeenda kimerudi, haufahamu mpangilio wako. Mungu anakupa hekima ndani yako, na hiyo hekima inakubeba kukamilisha kusudi la Mungu ndani ya moyo wako, kwa sababu Mungu anakupa nguvu kulingana na neno ambalo umelisikia. Ukiendelea mstari wa 22 anasema, kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi, bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Haleluya! Upumbavu wa Mungu una hekima zaidi hata hekima ya wanadamu.
Kwa hiyo usije ukajivuna kwa hicho kidogo ambacho unaona umekipangilia uko sahihi. Rudi kwa Mungu, rudi kwa Mungu, rudi kwa Mungu. Mwambie Mungu unisaidie kuzihesabu nijipatie moyo wa hekima. Moyo unaotoka madhabahuni, moyo wa hekima, hekima ya kimungu. Na kama unaona ndani yako unashindwa kuapply kwenye hiyo hali, unashindwa kutumia hiyo hekima, rudi mwambie Mungu, nashindwa e Bwana. Naona nafahamu vitu vingine sivifahamu, nijulishe, lakini Mungu natamani kuwa na hekima ya kwako. Ombea hekima, kichwa chako kifunguke, uwe ni mtu wa maana, wakati sahihi, majira sahihi, fanya jambo sahihi. Ombea hicho kitu, ombea hekima ya kimungu ndani yako. Ombea hekima ya kimungu ndani yako, vuke kwenye ile eneo ili maisha yako 2022 yabebwe na makusudi yaliyo sahihi ya Mungu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Lazima ujifunze, lazima ujifunze kuona vitu kwenye upande huo, kwa sababu ndicho kitu ambacho Mungu amekiweka maishani mwako. Lazima Mungu akusaidie uanze kutembea na hekima ya kimungu mwaka 2022. Mambo yako yote yabebwe na hekima ya kimungu mwaka 2022. Ukiona imepungua, rudi madhabahuni, muombe. Mwambie Mungu, naomba hekima. Naomba Mungu ni mkarimu, atakupatia. Mwambie Mungu, naomba hekima, nipatie huo uwezo, is an ability to apply knowledge and experience. Akupatie hiyo ability ya kuweza kuapply hicho kitu ili usibaki nyuma, ukabaki kuna watu ambao wanajua vitu vingi sana lakini hawavitumii. Wanajua vitu vingi sana, akikuelezea masuala ya kiroho, akikuelezea umuhimu wa maombi, akikuelezea umuhimu wa kutoa sadaka, anajua na anajua na anajua, lakini havitumii. Lakini havitumii. Hana wisdom ndani yake. Hajui muda gani wa kwenda kutoa sadaka, hajui muda gani wa kwenda kufanya kitu fulani, hajui muda gani niombe, hafahamu hivyo vitu. Imekosekana wisdom ya kimungu ndani yake. It's very important to pray for wisdom. Pray and pray and pray and pray. Fast pray. Mwambie Mungu nisaidie, unipe hekima ya kimungu ili utembee kwenye majira yake, utembee kwenye mapenzi yake, utembee kwenye makusudio ya Mungu na maisha yako yatakuwa yana maana. Mungu akubariki sana. Majina yangu naitwa Chris Enock. Naomba niombe na wewe baada ya somo hili. Kristo, asante kwa ajili ya kila mtu aliyenisikiliza. Asante kwa ajili ya mama yule, asante kwa ajili ya baba yule ambaye kuna muda anakaa njia panda, hajui amue kushoto, amue kulia, hajui maamuzi gani atakuwa sahihi, maamuzi gani atampeleka pabaya, maamuzi gani atamkosesha maisha, maamuzi gani anampelekea kifo, maamuzi gani akiyafanya ni hatari kwenye maisha yake. Hafahamu. Bwana, ingia kati kwake, mpatie moyo wa hekima. Japokuwa amekutumikia muda mrefu, amekufahamu tabia zako akitoa sadaka, amekufahamu tabia zako akikaa kwenye maombi, amekufahamu tabia zako akikuamini, lakini Mungu amekosa moyo wa hekima. Msaidie siku ya leo moyo wa hekima. Msaidie siku ya leo moyo wa hekima, ajue namna ya kutoka na kuingia, ajue namna ya kufanikisha mambo yake, ajue namna ya kuishi na watu, ajue namna ya kukumu familia, ajue namna ya kukaa katikati ya wanandugu wanaogombana, ajue namna ya kushikilia kampuni inayoyumba, ajue namna ya kukuza vitu vilivyokuwa vichanga, ajue namna ya kulea watoto wa kike na wa kiume katika mwaka 2022 katika jina la Yesu Kristo. Ajue namna ya kutembea na hivyo vitu, kwa sababu wewe ndio Mungu unayempa mtu hekima, na unatoa kwa ukarimu wala haukaripii, unatoa kwa ukarimu wala haukaripii katika jina la Yesu. Kaa na yule baba e Bwana ambaye analilia kukosa maamuzi, analilia kupata maamuzi, anatamani apate maamuzi mazuri, amue juu ya familia yake, amue juu ya vijana wake, juu ya watoto wake, lakini Mungu anashindwa na kanji ya panda, mambo ni magumu. Msaidie apate kuvuka katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Na mimi nimebarikiwa na hili somo kama ambavyo mimi nimebarikiwa pia. Kuna vitu nilikuwa najifunza hapa na viongeza na mimi kwangu. Roho Mtakatifu akutunze na akufikishe mbali, akupe moyo wa hekima. Haleluya, ubarikiwe sana.